Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa BTW. Ikiwa leo ni siku ya Jumanne tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2024. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amezitaka taasisi mbalimbali hapa nchini zikiwemo taasisi za serikali na taasisi binafsi zinazojihusisha na masuala mbalimbali ya kiujenzi kuhakikisha wanawapatia fursa wanafunzi wanaotoka vyuoni hapa nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameyazungumza hayo wakati wa hafla ya miaka 50 ya idara ya ujenzi ya Taasisi ya Sayansi na Teknolojia hapa Zanzibar.
Kwenu private sector, mmesoma hapa na utaalamu wenu uliofanya kufungua kampuni mmeupatia hapa. Tengezeni wigo kuhakikisha kwamba chuo chetu kinapanda kwa kufungua dirisha la kuwaleta wasomi kuja kufanya kazi kwa muda mfupi, mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu. Tafiti zetu zisiishie kwenye maonesho, ziende sasa zitengenezwe kazi maalum, ziingie kwenye masoko. Serikali zote mbili zina miradi mingi sana, midogo, ya kati na mikubwa. Taka tupunguze kuagiza kampuni kutoka nje, badala yake kampuni za ndani zitekeleze miradi hiyo, na tunaweza.
Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali itaendelea kuwapa fursa wahandisi wanawake katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo.
Serikali yetu imetoa wito kwa Watanzania na hasa wataalamu kama nyie wahandisi, wakadiriaji, kuanzisha kampuni zenu, na iko fursa ya kupata kazi ndani ya serikali. Naomba niwatambue wale wahandisi wanne waliosimama hapa, wakina mama, kama sehemu ya wahandisi waliopata mafanikio. Alieleza changamoto alizozipitia ikiwemo na nafasi ya mwanamke katika kushiriki kwenye maendeleo. Rais wetu mstaafu Kamanda au Komando alifungua milango kwa kina mama kwa kuanzisha kampuni, akisema kwa kuwatia moyo kwamba acha tuwape wahandisi wetu wakiwa mama, kina mama wakiwemo, kama wataharibu wataharibu kitu chao na sisi tutaona wakiharibu, lakini tunaamini wanaweza, na kweli wanaweza.
Nao baadhi ya mawaziri kutoka pande zote mbili, upande wa Muungano lakini pia upande wa Zanzibar, wakaeleza changamoto ambazo zipo lakini pia na namna wanavyokabiliana nazo.
Tunafanya kazi kwa karibu na taasisi zote za elimu ya juu. Hii ni moja kati ya taasisi ambayo tunaichukulia ni taasisi ya elimu ya juu. Kwa kutoa mikopo kwa wanafunzi, tunatoa Samia Scholarship kwa ajili ya wanafunzi hapa, na vile vile wizara yetu ya Muungano, miradi ambayo tunaifanya kwa kadri iwezekanavyo, tunashirikisha taasisi zote kwa pande zote za Muungano. Kwa mfano hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkuu wa chuo hapa ameeleza kuna mradi unaitwa Tanzania Education Labor Market Support.
Na tafiti zinaonyesha kuwa umuhimu wa fani ya uhandisi ni muhimili muhimu kwenye maendeleo ya nchi yoyote yale. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia mpango wake wa mageuzi ya sekta ya elimu kwa sasa imeanza kusomesha masomo ya mafunzo ya amali kuanzia ngazi ya sekondari, ambayo itashajiisha na kutoa mwelekeo wa kitaaluma, yani career path, kwa wahitimu kujiunga na vyuo vya ufundi vya elimu ya kati ikiwemo taasisi yetu ya Karume. Hili litatoa fursa zaidi pia kwa vijana wengi kusomea fani ya uhandisi ili tuweze kupata wataalamu wengi zaidi.
Nikiripoti kutoka ofisi za BTW hapa Zanzibar, langu jina ni Musa Matiasi.